Mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, mara nyingi huwa sio mtu wa kufanya mahojiano na interviews, lakini pale ambapo huwa anafanya interviews huwa kunaibuka trending na mijadiliano mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. So majadiliano na mjadala mkubwa ambao umeibuka ni mara baada ya majibu ambayo Mama Dangote ameweza kuyatoa kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu, harusi yao kwa ujumla, lakini pia na maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. So Mama Dangote amefunguka mengi sana na kuelezea namna ambavyo Zuchu amekuwa ana upendo mkubwa sana na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia akaeleza jinsi ambavyo Diamond na Zuchu mahusiano yao yalivyoanza, alivyokuwa akiyachukulia kawaida kawaida, lakini baadaye alianza kuona wako serious. Lakini hata hivyo pia amezungumzia maneno ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza mitandaoni wakisema kwamba familia ya Diamond Platnumz ni kama haimsapoti Zuchu. Jambo hilo Mama Dangote ameweza kulipinga na kusema kwamba yeye pamoja na mtoto wake Esma na baadhi ya ndugu wengine wa Diamond Platnumz wanamkubali sana Zuchu kutokana na ni binti ambaye ana maadili na amefunzwa vizuri, na kwa kuwa mtoto wake Diamond Platnumz amemuoa, basi ni sehemu pia iliyoongeza upendo mkubwa sana kwenye familia yake. Lakini pia Mama Dangote amezungumza kuhusiana na swala zima la watu kuweza kusema ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama ndoa feki, hakuna ndoa pale. Na jambo hili liliweza kuibuka mara baada ya mdogo wake na Diamond Platnumz Idi Santos aliweza kuzungumza na aliyekuwa mpenzi wa Diamond Miss Rita pale ambapo voice notes ziliweza kuvuja, akieleza kwamba ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu sio ndoa bali tu ni sehemu ambayo imetengenezwa kama kiki. Sasa Mama Dangote ametoa majibu kusema kwamba siku hizi kumekuwa na masuala mengi sana ya kimitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa akifanya mambo ili kutengeneza trending na kupata upepo wa kwenda viral. Sasa jambo hili yeye anaona moja kwa moja haliko na ukweli ndani yake. Lakini Mama Dangote pia akaeleza jinsi ambavyo amekuwa na matamanio makubwa ya kutaka mjukuu kutoka kwa Zuchu. Amekuwa akizungumza na Diamond Platnumz muda mrefu sana kuhusu kuoa na anashukuru na amekuwa na furaha kubwa sana moyoni kuona tayari kijana wake wa kiume, kijana wake kichwa katika familia kama anavyomuita, kuweza kuingia kwenye ndoa. Ndio jambo ambalo alikuwa akilisubiri siku zote kwa hamu kubwa sana na hatimaye limetimia. Lakini jambo la pili ambalo Mama Dangote amekuwa akilitamani pia kwa kasi na kwa ukubwa sana ni swala la Diamond kuweza kuleta mtoto wa ndani ya ndoa akiwa na Zuchu binti kutokea Zenji, mtoto la Kizanzibari. So hapo ndipo ambapo mambo mengi yaliibuka baada ya mashabiki kusikia Mama Dangote amekuwa akizungumza na kusema kwamba yeye hana shida na Zuchu wala hana matatizo yoyote na binti huyu.